Green FM Radio imekuwa na mchango mkubwa sana katika kutuhabarisha hasa shughuli za kimaendeleo na changamoto mbalimbali ambazo ziko kwenye maeneo yetu, hususan kwenye eneo letu la tarafa ya Lupalilo. Na kwa wageni, tunapozungumzia tarafa ya Lupalilo inajumuisha kata tano, inaanzia kata ya Mang'oto yenye vijiji 6, kata ya Tandala hapa tulipo yenye vijiji 4, kata ya Lupalilo vijiji 5, kata ya Iwawa sasa hivi iko imeingia kwenye mamlaka ya mji mdogo, lakini awali ilikuwa na vijiji 5, na kata ya Isaplano yenye vijiji 3. Kwa hiyo redio hii imekuwa ikifanya kazi kubwa sana, tumekuwa tukishirikiana nayo. Imekuwa ni sehemu kubwa, tunatamani tuwaalike kwenye vikao vya kamati za maendeleo ya kata ili wananchi wajue kwamba leo kulikuwa na kikao cha kamati ya maendeleo ya kata, wanajadili nini mipango ya maendeleo katika kata yao. Kwenye vikao vya halmashauri kuu za vijiji wanajadili nini katika dhana nzima ya maendeleo kwenye vijiji. Kwenye mikutano ya vijiji, kwa sababu ile inapofanyika kwenye kijiji X, kijiji Y wanapata, hey, kumbe wenzangu wanafanya hili, kwa nini mimi sifanye hili? Anajifunza kupitia kusikiliza redio kijiji kingine kinafanya nini. Kwa mfano, hii taarifa ambayo tumeisikiliza hapa punde, kijiji cha Ilindiwe kata ya Mang'oto, walipoona kwamba bajeti ni serikali haijaleta, kwa nini waendelee kusubiri wakati wana uwezo wa kufikiri, wana uwezo wa kufanya kazi? Wakaamua kujiorganize na uongozi wa pale, wakaamua kufanya kazi kwa namna ambavyo wao wanaweza. Hii inaweza kafanya kijiji kingine wanaokaa tu wanasubiri serikali. Sasa serikali haiwezi kufanya vitu vyote. Serikali yenyewe, wadau pamoja na wananchi wenyewe wakishirikiana, maendeleo ndio yanatokea. Kwa hiyo kijiji kingine wanaweza kujifunza kupitia hilo. Mtangazaji lazima awe ni kiongozi ambaye anabadilika kutokana na maeneo. Ukienda kuchukua habari kwa wazee, kuna namna ya kwenda kuzungumza, kuna namna ya kwenda kuvaa. Ukienda kwenye taasisi ya dini kanisani, lazima uende leo unaenda kwenye taasisi ya kanisa, usivae tu kila nani, si ndio? Lakini ni watu ambao lazima wasome jiografia ya maeneo husika. Siku moja nilikuwa nazungumza na mtangazaji mmoja sehemu, alienda kwenye tukio la maaskofu, mapadre pale, hakusoma haraka haraka tukio pale. Sasa wenzako wanaenda pale wanasujudu, si ndio? Altari wanainama. Wewe unaenda kama msela, unaenda unapeleka tu. Sasa wanashivi muuni nini huyu? Amekuja kuvamia nani yetu hapa. Kwa hiyo wanaweza wakaona taarifa yao inaenda kwa wahuni. Haiendi kwa, inachukuliwa katika muktadha wa heshima yake. Simenipata? Kwa lazima usome, si ndio? Fikiria afisa tarafa angekuja hapa amevaa ndala, kajivalia mzula. Kwa lazima na yeye asome muktadha wa mazingira. Kwa hiyo hilo ni sehemu ya maadili pia. Umevaaje? Unaenda kwa tukio gani? Una balance habari ya wazee, walemavu, vijana, serikali, wananchi. Sasa chombo cha habari kisichukuliwe kama sehemu ya adui. Sasa chombo cha habari ni sehemu ya jamii katika kuleta maendeleo.